Asalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Joel Talent. Ni siku na wakati mwingine tunakutana katika kupashana habari mbalimbali za michezo. Kubwa kabisa ni katika upande wa magazeti. Kama umeamka salama, unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Sasa katika upande wa magazeti yetufikia hii leo, moja kwa moja kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, naanza na gazeti mahususi kwa ajili ya michezo. Gazeti la Mwanaspoti nasema hivi: Njooni muone Gomez ahidi pila sambusa, Luis Chama wana jambo lao kwa Mkapa. Gomez ahidi pila sambusa, Luis Chama wana jambo lao kwa Mkapa. Nasikia Yanga hapa mbona inatoboa, Yanga hapa mbona inatoboa. Hapo Shikalo da, bao la Dube si la kipa, tumpe sifa zake mfungaji huyu. Hapa nakwambia hivi, Lazak Siwa, kocha wa makipa Yanga. Naona wanaonyesha goli ambalo amefungwa golikipa wa Dar es Salaam Young Africa Faruk Shikaro na Prince Mpumelelo Dube. Top 5 Simba wapo kileleni. Hapo gazeti hilo linaendelea kwa taarifa zaidi. Ligi kuu bara hii leo, Gwambina na Mwadui saa 10 kamili jioni. Pia ikumbuke Simba pamoja na Dodoma Jiji saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo itakulazima kiumane hii leo. Big match leo Real Madrid na Chelsea. Big match Real Madrid na Chelsea. Na chana gazeti hilo upande wa mbele na ingia upande wa nyuma. Maamuzi Kane abakiza miezi tu kujua hatima yake Spurs. Kane abakiza miezi tu kujua hatima yake Spurs. Show show ligi ya mabingwa Ulaya. Show show ligi ya mabingwa Ulaya. Gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma pia taarifa zaidi. Na achana gazeti hilo Mwanaspoti, naingia katika gazeti lingine Mwananchi. Inakwambia Yanga imekosa kujiamini. Yanga imekosa kujiamini. Habari picha hapo na wachezaji hapo. Kuna Daniel Amoah, kuna Bryson David pamoja na Abdullah Shaibu Ninja, bila kumsahau golikipa hapo Faruk Shikaro akijump na kuruka mpira, kukamata mpira akiupangua ukaenda nje. Simba kuendeleza ubabe ikiivaa Dodoma Jiji. Simba kuendeleza ubabe ikiivaa Dodoma Jiji. Gazeti la Mwananchi ndio lina taarifa za namna hiyo. Taarifa zaidi katika gazeti hilo utalipata. Na chana gazeti la Mwananchi. Majira katika upande wa michezo, Simba Dodoma Jiji za kamiana. Simba Dodoma Jiji za kamiana. Popat bado tuna jambo letu, tunaitaka ligi ya mabingwa. Popat bado tuna jambo letu, tunaitaka ligi ya mabingwa. Huyo Azam, huyo afisa habari mkuu wa klabu ya soka ya Azam huyo Abdul Karim Amin Popat. Nikwambia bado wana jambo lao, wanaitaka ligi ya mabingwa. Simba Dodoma Jiji za kamiana. Hiyo taarifa ilikuwa imesoma. Siwa amkingia kifua Shikaro. Siwa amkingia kifua Shikaro. Gazeti la Majira lina taarifa zaidi. Na achana na gazeti hilo Majira upande wa michezo. Nipashe. Yanga Azam zauota ubingwa. Yanga Azam zauota ubingwa. Najivunia kuwa sehemu ya Baka mchezaji huyo. Simba yaitisha Dodoma Jiji, yatamba itaendelea kutoa dozi huku wapinzani wao wakiahidi kuwapa surprise hapo. Huku wapinzani wao wakiahidi kuwapa surprise. Mechi kali kwelikweli hiyo, usiingie na matokeo kwa sababu Dodoma Jiji ni wataalamu kwelikweli wa kupiga mpira ile, wanapiga mpira fulani hivi, mpira visigino kwelikweli. Glove shooting ya pili hiyo naweza tukasema. Hapa habari picha katika gazeti hili la Nipashe ni mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa Antibiotic Saido Ntibazonkiza akimwacha beki wa kulia, yes, wa kulia wa klabu ya soka ya Azam Football ambaye anajulikana kwa jina la Nicholas Wakili wa Dada. Nipashe ndio lina habari hizo. Gazeti la Uhuru ambalo tunaingia hivi sasa, Simba Dodoma Jiji kuendeleza kazi leo. Habari picha ni ile ile nyingine. Ya, yani ile ile Saido Ntibazonkiza na Nicholas Wakili wa Dada. Miss Kilimanjaro tambo kibao, Yanga hadi kieleweke. Yanga hadi kieleweke. Gabo atoa neno zito kwa wasanii. Gabo atoa neno zito kwa wasanii. TPDC ya wafariji wenye uhitaji. TPDC ya wafariji wenye uhitaji. Gazeti la Uhuru lina taarifa za namna hii. Hapa inaonyesha 12 idadi ya mabao aliyofunga Prince Dube katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, akiwa ndio kinara mpaka hivi sasa.
Gazeti la Uhuru ndio lina taarifa hizo, na achana na gazeti hilo. Jamvi la Habari ndio linaloingia hivi sasa. Yanga bado ina nafasi ya ubingwa, anasema Haruna Niyonzima. Yanga bado ina nafasi ya ubingwa, anasema Haruna Niyonzima. Michael Owen achambua Salah na Mane. Shabalala huyo South kimeumana. Shabalala huyo South. Man City yachukua ubingwa wa Carabao. Hapo kocha Simba afunguka makubwa. Hapo hilo gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo ila taarifa za namna hiyo. Na mimi naachana gazeti hilo. Gazeti lingine Habari Leo katika upande wa michezo, Simba yapania kujikita kileleni, Mtibwa Sugar yachapwa nyumbani, Gwambina kujiuliza kwa Mwadui leo. Hapo sasa Azam yafufua matumaini ya ubingwa, kimeumana. Kwa hiyo hizo ndio gazeti taarifa kwenye magazeti ya leo. BMT yaridhishwa na kambi ya riadha Arusha. Hapo sasa gazeti la Habari Leo upande wa michezo ndio ina taarifa za namna hiyo. Na achana na gazeti hilo, naenda kushika gazeti la mwisho kabisa ambalo lenyewe pia ni mahususi kwa ajili ya habari hizi za michezo. Gazeti Sport Extra. Sport Extra wa Yanga yampa Metacha miaka miwili, arudishwa first 11. Yanga yampa Metacha miaka miwili, arudishwa first 11. Ubingwa wa Simba picha la kutisha. Ubingwa wa Simba picha la kutisha. Yanga wamepigwa bao hapa. Wanaonyesha hapo Simba amecheza mechi 8 na pointi 24, mabao 19. Clean sheet 8. Yanga wamecheza mechi 7, pointi 17, mabao 14, clean sheet 5. Hapo sijajua hiyo ni takwimu za wapi, kwa Mkapa ama wapi, sijai. Nahisi itakuwa ndio hizo hizo. Kwani Shabalala mwenyewe anasemaje kuhusu kwenda Yanga hapo sasa? Kwani kuhusu kwenda Yanga, kwani Shabalala mwenyewe anasemaje? Kocha Yanga alichambua bao la Dube. Kocha wa Yanga alichambua bao la Dube. Simba vs Dodoma Jiji, karibuni kwenye show za Simba SC. Nabi avunja rekodi ya makocha watatu Yanga. Nabi avunja rekodi ya makocha watatu Yanga baada ya kufumuliwa kwenye mtanange wa kwanza tu, haijaitokea. Ufundi wa Carlos Carlinhos wa mnogea kocha Azam. Ufundi wa Carlos Carlinhos wa mnogea kocha Azam. Hilo ndio gazeti la Sport Extra ambao nakamilisha katika habari hizi za michezo. Au upande wa mbele na nyuma unaweza kujipatia nakala yako kwa bei hizo ni elekezi kabisa, shilingi 300 mpaka shilingi 1000 kutokana na aina ya gazeti ambayo unalitaka. Mimi namaliza kwa kusema thanks for